Mchakato wa ukusanyaji wa maoni ya Wakenya kuhusu hazina ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF unaendelea huku wakaazi wa Laikipia wakijumuika katika maeneo ya Laikipia na North na vilevile Laikipia East ili kutoa maoni yao kuhusiana na utekelezaji wa hazina hiyo. Wenyeji hao wamependekeza hazina hiyo kuwekwa kwenye katiba ili kulinda ama kulindwa dhidi ya kutumiwa vibaya. Wameshtumu vikali vilevile wanaoeneza jumbe za kutaka kuondolewa kwa hazina hiyo, wakisema imekuwa na manufaa makubwa hasa maeneo ya mashinani. Wamependekeza hazina hiyo kusimamiwa na wabunge, wakisema inaleta urahisi wa kufikia fedha hizo.
Vitu vitatu ambayo tumekuja kufanya, kuuliza maoni yenu juu ya funds tatu. Moja ni NGCDF, ingine ni Senate Oversight Fund na ingine ni NGAAF, National Government Affirmative Action Fund. Na hizi tatu mnajua ile inawahusu directly ni NGCDF. Pia NGAAF inawahusu kwa sababu ndio pesa mama county anatumia kuinua vikundi vya vijana na vikundi vya kina mama.
Unajua tumesupport education kwa sababu gani? Karibu mashule zote kutoka shule ya msingi, ya sekondari na zinginezo zote zimejengwa kupitia CDF.
Mimi kama mama wa Laikipia North, hakika hiyo pesa ndio imetuinua sisi kama wafugaji na hasa kama wakaaji wa Laikipia North, kwa sababu hiyo pesa imefikia mpaka ule mama wa grassroots level mwenye atambuliki hata kwa kaunti na hata mwenye hata atambui hata jina ya kaunti ama kaunti ni nini. So sisi kama community tumekubaliana tukasema tumepitisha hiyo pesa ibaki hivyo venye ilikuwa, na tunaomba pia serikali ya Excellency wetu President Ruto atuongezee tena mara zaidi.
Tumeweza kuona mashule yamejengwa. Laikipia North, nikiongea kuhusu Laikipia North, ambaye msimamizi ama mbunge wetu ni Mheshimiwa Sara, hakuna shule hata moja haina aidha darasa ama madarasa, ofisi ambazo zimejengwa na Laikipia North NCDF.